Kule hata ukipigwa haziongezi pointi, hazifanyi chochote.
Sasa basi wape ofa wao. Ngoja. Mimi nakwambia wewe wape ofa, wakufuate wewe, wakwambie wana ofa kiasi gani ya kupigana na mimi. Alafu mimi nitacheza nao.
Hiyo rasmi sasa kwenye ligi.
Sema, yani wakufuate wewe wana ofa kiasi gani? Yani ambayo itanivuta mimi nipigane na wao.
Una tatizo lolote na Haji Manara?
Hapana.
Tunaona jambo lako lolote ambalo ni negative, Haji Manara huwa analichacha, yani analivalia njuga. Hata tuliona lile ambalo tulipiga story kuhusiana na issue ya mabondia, alisema pia umemdhalilisha, akamention moja kwa moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamention Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni. Unadhani kwa nini ameamua kufanya vile?
Mimi binafsi sijakosea. Boxing ni mchezo wa majigambo duniani kote, na kwa kawaida watu wenye jealousy na chuki na mafanikio ya watu au maisha ya watu wanaweza kugeuza story nzuri kuwa mbaya, lakini mimi sijioni kama nina ugomvi naye wala sihusiani naye juu ya chochote. Sio. Kwa kama alichagua kuwa side ya kuwa adui yangu, nitakuwa adui yake, kwa sababu siwezi kulazimisha adui awe rafiki, sio. Lakini mi sina vitu naye personal na wala simjui nje ya kumuona kwenye mitandao.
Yaani nje hamjawahi kukutana,
Hatujawahi kukutana.
lakini pia hamna urafiki anaba kupiga.
Yaani urafiki wetu unaunganishwa na nini labda tuseme?
Yeye ni famous na yeye ni famous. Labda mnakutana kupeana mawazo mawili matatu.
Ya nini sasa? Yaani mawazo yake yanipe mimi mawazo ya nini?
Siku ajili labda
Tuanzie hapo, yanipe mimi mawazo ya nini? Yanipeleke wapi?
kukupongeza fighting zako unazocheza.
Mimi nafanya kitu, yani najitesa, najua kabisa natengeneza kitu kilichokuwa bora. Hiyo utasifia au utasifia? Leo nikae niseme nataka pongezi yake ya nini?
Lakini ulifurahi sana baada ya Twaha kupigwa. Kwa namna ambavyo ulivyoongea pale,
Mimi sijafurahi, msiniweke katika chuki naye. Sijafurahi. Lakini nimeelezea watu mimi nilikuwa kwenye event kwanza siku ile ya pambano jingine.
Weka sawa.
Nilikuwa kwenye event ya pambano jingine na ile event kule ilivyoisha nikakutana na watu wakanipa habari njema za kuhusiana mimi na boxing yangu. Umeelewa? Kwa mimi nikaanza kudondoka vitu, umeelewa? Lakini ile katika mudi tu ya ile siku watu wakashajiisha lile tukio na tukio. Lakini kama wachezaji tuna haki ya kuambiana kwamba jamani, hii ni boxing, lazima mjifundishe technique, mjifundishe skills, mpime afya, mfanye nini. Kuna vitu lazima tuambiane. So mimi nilichokuwa najaribu kushauri ni kwamba anapaswa sio yeye, maboksa wote wanapaswa kulinda afya zao, lakini pia kujipa muda wa kufanya mazoezi na kuchagua wakati gani wa kupigana mwili ukishakuwa tayari. Boxing ni mchezo wa hatari na mgumu na sio mtamu kama watu wanavyoshangilia. Ukiwa unapiga makofi, boxing inapendeza zaidi kwa kutazama kuliko yule ambaye anacheza akiwa uwanjani. Kwa hiyo inabidi upate muda mrefu wa kujilinda, kujitunza, kila kitu. Kwa sababu kimsingi ukipigana kuna mishipa midogo midogo inaachia, mingine inakatika kwenye mwili kwa sababu huu mwili haujaumbwa kwa sababu ya kupigwa ujue. Umeelewa kakangu? Kwa hiyo inabidi ukishamaliza pambano upate muda mrefu wa kurecover hata miezi mitatu minne, ule vizuri ufanye nini? Yaani huwezi kwamba leo Dodoma, kesho Kigoma, huwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo lazima, yani hata kama unaweza kuwa bora, unaweza usionekane bora kwa sababu mwili unauchosha. Kuna wakati mwili unataka upigane kwa sababu upate hela kutokana na maisha uyaendeshe namna unavyotaka kuishi, lakini uwezo na akili inakataa kwa sababu mwili umeufanyisha vile reja reja. Kwa hiyo sijafurahi, lakini pia sipendezwi na hicho kitu kwamba maboksa wanaweza kuwa wanapigana kila wakati. Inashusha heshima ya boxing ambayo sisi tumeipambania kwa nguvu kubwa kiasi kwamba leo ngumi zinapigwa Masaki, zinapigwa Mlimani City, viongozi wanakaa wanaangalia. Mimi nina uhakika pambano lolote likipigwa la kimataifa, Rais Samia anaangalia, hata kama hasemi, anataka kuangalia boxing imekuwa kiasi gani. Sasa kwa hiyo isiwe kwamba ile kamuona mtu mwezi huu, mwezi ujao anamuona yule yule. Hii nafikiri viongozi wetu wanapaswa wakae chini na kuona namna ambavyo wanaweza kuweka usawa ili lisiendelee hili swala, kwa sababu linashusha hadhi, thamani na nguvu tuliyoiweka katika kuinyanyua boxing yetu.
Kwa maana hiyo kwamba ile video ama ile clip ulikuwa unacheza haihusiani na tukio lililotokea,
Haihusiani na maisha ya mtu yoyote. Yani mimi ninachokiamua kukifanya na kifanya mimi kwa maisha yangu. So kama watu wataamua kumention, sio shida zangu, sio.
Na ile kauli pia uliozungumza ukiwa umesimama kwenye ring.
Ni kweli wewe unawezaje kufanya hivyo? Alichoki ndo anaweza kufanya hivyo. Leo yuko Mlimani City, kesho atakuwepo Kidimbwi, kesho kutwa atakuwepo wapi? Sio mtu mwingine bro.
Hassan, tumemwona Mama Samia, rais wetu, amekuwa akitoa ahadi kwa timu za taifa na Simba na Yanga. Juzi amewapa Tanzania na milioni 500. Tumemsikia Diamond Platnumz naye akisema kwamba mama, amia basi kwenye mziki ukuje uweke na hela, kwamba mwamba yote kwenye mziki aeke hela.
Kwenu nyinyi wa boxing, rai yako ombi lako Mama Samia naye atie mkono wake kwa maana pambano la kimataifa ukishinda Mwakinyo utachukua kiasi kadhaa kama anavyofanya kwa Simba na Yanga na sehemu nyingine.
Sidhani kama ni tija mimi kumshauri rais afanye hivyo, kwa sababu yeye ana wawakilishi wake, ana baraza lake la washauri wanajua, lakini tu au washauri wake wasiangalie upande mmoja, umeelewa? Kwa sababu hii taifa ni nyumba moja, au sio bwana? Tunashirikiana wote kujenga. Kwa hivyo inapendeza kama kuna tua au tamasha rais ameliandaa, kuna watu wa filamu, kuna watu wa mziki, kuna wachezaji mpira, wachukuliwe na maboksa ambao wanafanya vizuri, sio lazima mimi, umeelewa? Ili kwamba iwe na watu wasijione ni wanyonge au wageni katika hili taifa, kwamba kuna vitu wanavifanya lakini havipewi priority, au sio bwana, mbele ya macho ya watu, au inaonekana kama ni mchezo wahuni tu tuwaachie mchezo wao, sio sawa. Unaona, watu wote wapewe nafasi, kila mtu aonekane, na mtu anapofanya kitu kizuri, rais awe na uthubutu wa kufanya jambo zuri. Yani isiwe kwamba bwana mimi sina kitu, naumwa, nimepigania Tanzania muda fulani ndio mtu aje. Umeelewa? Ile sio sawa. Yani inatakiwa watu walichukue hilo jambo. Mimi binafsi yani katika vitu sifurahishwi navyo ni hivyo, kwa sababu vinapunguza mapenzi. Umeelewa? Maana inatakiwa watu wakiwa proud na wewe, na wewe uwe proud nao, ili siku ikitokea umeshinda Amerika au Uingereza au nje ya nchi sehemu yoyote, watu wanakuita nyumbani, unataka upokelewe na wewe uwe na hamu na shauku na yale mapokezi ambayo, kwa sababu tayari umekuwa ukipata support zao tangu wakati wa nyuma. Shida iliyopo ni kwamba watu wanajiangalia wao wenyewe, sio hamna atakaye kuangalia wewe. Unasubiri ufanye vizuri tu, mtu amwambie rais, bwana namleta udogo connection yake nao namba yake ya simu nayo. Hivyo vitu vinafanya watu wanapunguza uzalendo, wanapunguza mapenzi, kwa sababu inakuwa kama ubaguzi. Kwa hiyo wape nafasi maboksa na wao waone kuna nguvu na mchango wa vikubwa vitu wanavyovifanya, kwa sababu mwisho wa siku maisha ya boxing ni mafupi sana, alafu ni hatari vile vile pia. Unaweza ukamaliza boxing ukawa kichaa wa kudumu, unaweza ukamaliza boxing ukawa umepata kilema, umevunjika mguu, yani isikufanye ukarudi tena ulingoni. So kwa hiyo inabidi watu wapewe vipaumbele vyao. So
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno langu la mwisho ni tujifunze boxing, na tunapokuwa washabiki wa boxing tuijue boxing, na boxing ni mchezo ambao hautaki mtu kuinterfere kwa mtu mwingine. Yani boxing unamuongelea mtu yeye kama yeye, kwamba yani kama ubora wake ameumbwa duniani peke yake, hana mwingine. Kwa hiyo watafsiri kama boxing ni mchezo ambao una majigambo, yani sio maisha ya mtu, lakini maisha ya boxing ndio anataka yawe hivyo. Ya, nafikiri wakishaelewa hiyo itawafanya watofautishe kwamba kuna majigambo ya boxing na mtu kwamba ana majigambo yeye mwenyewe binafsi kwenye maisha yake, ni vitu viwili tofauti.
Chambezi bana, sema asante kwa timu yako.
Asante sana.